Wanaanza mkaishiwa nguvu.
Unajua yeye anatumia nguvu nyingi sana Azam kumfunga Simba, na wakishamfunga sherehe wiki nzima, wanakula nyama, wanakula mikuku. Sasa matokeo ndo haya hapa. Anapoingia kucheza na Yanga anakuwa yani hayuko attention kwenye mchezo, anakurupuka. Wewe umemiliki dakika 85, 87, unafungwa goli la kwanza na la pili 80. Sasa ni kutojiongeza. Yanga angeshinda dakika ya 50 ingeonekana kamzidi kiwango, lakini pale amemzidi mbinu tu, ile sababu mbinu tu basi.
Ndicho ulichokiona wewe.
Nimekiona hicho hicho tu
Lakini ndani ya dakika 90
ndani ya dakika 90 nimemwona mchezaji mmoja bwana Nzengeli,
Max Nzengeli.
nimeshamwombea dua huko, rais wa heshima Mo amwangalie vizuri. Hapaswi kukaa Yanga pale.
Max Nzengeli mpia.
Anafaa kucheza na Onana na Chama na Miquissone.
Kwa Max anafaa kucheza Simba lakini sio Yanga kwa mtani wako. Kivipi?
Kwa wachezaji walioko pale sio saizi yake. Max yuko juu sana.
Acha bwana. Kipi cha ziada ulichokiona kutoka kwake?
Anajua hata asipofunga goli unamuona kwamba ni mchezaji. Kwa kweli pale aliyemsajili anajua. Na sijui kama kweli alikuwa anakuja pale pale au labda walimdaka, nisijue.
Kwa unahisi alikuwa anakuja wapi? Kwenu?
Kwa unyama mwingi anajua mpira yule.
Sawa, kwa wachezaji wengine
Wengine ndio hivyo hivyo tu kwa siku zote kwa kubahatisha.
utofauti uliouona kwa Feitoto wa Yanga na Feitoto wa Azam FC ni upi?
Sasa Itoto bwana hajatulia kidogo. Bado ana panic. Na angecheza mpira wake na ujua mimi. Walikuwa watoki. Ila sasa bado ana panic sana, ana panic. Na mimi mwanzo nimemshabikia Azam ashinde, baada ya Faisal yupo anacheza, nikamshabikia Azam ashinde. Sasa baada ya mtani kupita, nimehamia kwa mtani. Ili mtani sasa amejipendekeza aje aone moto. Kwa sababu juzi amesema oh, Power Dynamo ni timu ndogo sana, sijui nini. Sasa Mungu mkubwa huyu ndio Jumapili, kesho kutwa tu Jumapili aje aone mambo. Tumuonyeshe kwamba Simba bwana ana wachezaji. Kila unayemgusa ni hatari.
Sawa, kwa hii Yanga ambayo umeshuhudia leo ni rasmi imeshatinga fainali ngao ya jamii.
Tayari.
Unatamani ukutane naye?
Nakwambia natamani kesho ili mechi ya kesho isiwepo, iwepo finali tu. Singida acheze mshindi wa tatu.
Utatoboa?
Kesho tu yani, ila haiwezekani. Kisheria haiwezekani mpaka siku tatu zipite. Basi ngoja tupumzike, kesho tucheze. Singida anapitiwa tu. Ana majina makubwa sana.
Kwa naamini kwamba mnakwenda kumfunga Singida na wachezaji wote wale.
Si upo? Si upo lakini ana wachezaji wakubwa wenye majina ila sio wachezaji wazuri.
Mimi nipo. Acha bana.
Majina ni makubwa. Kimgusa Onyango, kimgusa Chirwa, ni majina makubwa sana. Ila sasa Kazadi huyo kapita timu kubwa za Afrika huko. Lakini sasa hapa anamalizia. Sasa Singida anachokifanya yeye maskini ni kuchukua wanaomalizia misimu yao. Ndio ameshapita Namungo, ameshapita Simba, ameshapita, sasa ndio anachukua hao. Kwa hiyo ni wakubwa kimajina ila sio kimpira. Kwa hiyo kesho sasa kama Singida atakuwa na kujiongeza, bora Singida uwanjani.
Yaani asingie uwanjani kivipi?
Aombe kwamba mimi jamani Simba ameshapita. Atadhalilishwa. Atadhalilishwa.
Sawa, narudi kwa Yanga ambao umesema unatamani uingie naye fainali ukiamini kwamba utakwenda kuitoa wewe ngao hii ya jamii. Nini ambacho umekiona kwake? Kiasi tumeona wana wachezaji wakali na vyuma vingine vilikuwa vimekaa jukwani pale.
Hakuna vyuma vilivyofichwa. Mimi nafuatilia mpira sana. Baada ya kuona Yanga pale ametoka Faisali ameondoka, Mayele kaondoka, Shabani Juma kaondoka, Bangala hayupo. Kwanza nilipumua.
Walikuwa wanaadhibu.
Jamani, niliwahi kuomba Faisali Mayele watoke kabisa na kweli wametoka. Sasa waliopo pale ni wa kawaida sana. Mudathir Yahya, Aziz Ki.
Hawatishi.
Bana yeye.
Ni shuti yote ile.
Mishuti ya faulu. Akitenga faulu Aziz Ki akikubatisha uponi. Lakini kucheza chezea hivi hana uwezo huo. Huo uwezo hana.
Lakini kwa upande wenu nyinyi wana Simba,
Sasa umguse nani umwache nani? Kuna jamaa anaitwa jezi namba 6 huyo. Hata jina umeshalijua. Alidakwa kwenye airport pale kwenye ndege. Chop.
Fabrice Ngoma.
Huyo huyo ngoma huyo. Sasa bwana alidakwa. Sasa ana wa kumkaba. Achana na Onana. Onana sasa muache huyo, ndio mambo mengine. Kwa sababu Onana mmoja tu pale Simba, Yanga watatu.
Acha bana.
Sasa kwa watu 9 wanabaki wangapi?
Ambao ni kama nani na nani hivi?
Yaani wote wakina Aziz Ki. Anarudi kule chini sasa. Wakina Gift nani, Gift nani yule Mganda yule nani Gift huyo.
Tifredi.
Freddy, wote wakina mtoto wa hapa Tanga nani Bakari Mwamnyeto kwa Diala sasa moja kwa moja. Wani watatu ndo mmoja.
Kwa Onana.
Onana huyo.
Onana huyo.
Che Malone Fondoh.
Miquissone namba watatu, Chama wanne. Mechi imeisha.
Kwa naamini kwamba kesho nyinyi mnashinda bila wasiwasi kwa Singida.
Burudani kabisa, burudani kabisa. Naona tumekuwa wengi leo uwanjani wana Simba. Umetuona? Jezi ya Yanga ilikuwa chache. Sisi tumeingia wengi sana yeye.
Acha bana. Yanga alikuwa wengi mbona?
Hapana bana, jezi hata picha zipo. Jezi ilikuwa kidogo.
Kwamba Simba ndo mlikuwa wengi.
Wengi mno. Kwa sababu tunajua kesho kuna jambo letu na finali tumeshajua ni ya kwetu.
Kwa mmewaona kabisa Yanga kwamba ni saizi yenu yani.
Sio saizi yetu. Tunataka tuwafundishe mpira. Sio saizi yetu. Tunataka tuwafundishe mpira. Wajifunze mpira, jinsi gani wachezaji wanacheza.
Wengi walitamani wamuone Skudu akifanya mambo yake, lakini bahati mbaya, si unajua tena ajali kazini.
Kudu bwana ana utoto mwingi bado.
Skudu ana utoto? Kivipi?
Na hapa angekutana na wachezaji wale wakubwa wenye hasira kali, alikuwa anaumia miezi 6.
Kwa nini?
Hapa Bongo mchezo wa ukanyaga mpira upo. Ukikanyaga mpira utafeli. Wengi wamefeli kwa sababu ya kukanyaga mpira. Sasa naona kakwambia huyu bwana kijana nani huyu Maxi yuko Nzengeli, yuko vizuri sana. Akipokea anatoa pasi nzuri sana. Sasa huyu kidogo huyu Skudu na kuumia kwake ni kwa sababu ya kuonyesha manjonjo pasipokuwa na ulazima. Sasa kwa Bongo yetu hapa hawezi.
Lakini kwa usajili wa Azam FC labda pengine aliyekuvutia na unasema anaweza kaleta upinzani ni yupi?
Usajili wa Azam ni mzuri kwa sababu hata Dube yupo, Akamiko yupo. Sasa nafikiri pale ni mbinu, hawana mbinu. Hawana mbinu.
Azam FC hawana mbinu?
Mbinu hawana.
Kivipi?
Mbinu hawana. Wajifunze hata, yani wajifunze mbinu tu. Ndio maana wanakosa kila kitu. Kwa sababu unaposhiriki upate ligi, upate shirikisho, upate yani upate hiki sasa. Yani mbinu hawana. Wana majina makubwa, wachezaji wakubwa kweli, lakini hawana mbinu. Nafikiri benchi la ufundi halina mbinu ya kufanya kwamba hapa tufanye hivi tushinde vipi, hawana mbinu hiyo. Sasa wajifunze kwa timu kubwa kama timu ya unyama unyama hii, ina watu wakubwa tu, timu wachiachia wengine wako pembeni. Sasa wakiwavuta wakaweka pale watawasaidia.
Sawa, kila la heri, wacha tuone.
Karibu kesho.
Kesho mnaingia mzigoni.
Karibu kesho na Jumapili.
Sawa.
Na.
Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao ziko Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini pia Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Lakini pia Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's kule Dar es Salaam. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.